Sumi. Ah, usiamke Sumi. Bado uko sawa. Pumzika kidogo, utakapokuwa sawa utaondoka.
Mapenzi yamekuwa shubiri
Pumzika, bado uko sawa.
kama jua linachoma alfajiri. Nilitoa moyo nikabaki na maumivu. Hakuna dawa, hakuna kinga. Sauti ya upepo inanililia,
Sumi. Samahani kwa kilichotokea.
moyo wangu umekuwa.
Naweza kulipa gharama ya kukuumiza.
Najua inabidi nisimame wapi. Nilikuwa mjinga sana kukufanya ngao, kumzuia asinifikie yule mtu ambaye alikuwa ananijua zaidi.
Ah, hivi kwa nini Sumi unapenda sana kumtaja Alolo?
Alolo, kwa sababu alinishika mkono kwenye magumu na alipambania furaha yangu, na hakuishia hapo, alipambana kuiona amani yangu, ila nilimtoa katika familia yangu kwa sababu alikuwa ni kirusi. Kwa hiyo na wewe nakuonya, kaa mbali na familia yangu.
Sumi. Sumi.
Nani ataponya vidonda vya zamani? Nani atafuta machozi haya machungu? Hakuna, hakuna, siwezi kuamini.
He, we Shukuru, mbona hapa saizi unaelekea wapi?
Hamna, na kusema tu marafiki zangu. Sio tena muda mrefu nipo ndani mama. Ndani kuna chosha.
Shukuru mwanangu, macho yako juu, kazi kuangalia watoto wa watu. Utakuja kunitia lawama mamako. Katulie ndani. Wewe si unaumwa, umepona lini? Lakini Shukuru,
Ndio mama sitaki kukaa humu ndani bwana, ondoke zangu tu. Tunachungana chungana kama watoto wadogo bwana. Ah.
pumbavu. Yaani mimi nina watoto wajinga. Wewe ulivyotoka huko na vyo mauma vyako kaja hapa nyumbani, mimi nilikuita. Eti saizi bora nitoke nyumbani. Utoke nyumbani uende wapi? Uende wapi? Ulivyokuwa unaumwa, oh mama mimi naumwa, mama mama nyingi. Saa hizi umepata ahueni kidogo tu, eti bora mimi niondoke. Ndani. Sitaki masiala. Ndani.
Usitaki kuniambia kuwa umenikasirikia kwa sababu ya yule binti. Hutaki kuongea na mimi.
Kwani wewe ukifika kukaa bila kuongea ongea na maneno yako unapungukiwa nini?
Kwa hiyo unaamua kunitukana kwa sababu ya yule binti ambaye hajulikani nyuma wapi mbele wapi.
Ah! Aisha, tulia basi. Umemuumiza Sumi, bado nimekaa kimya. Sijaongea chochote na bado unaendelea kumtukana. Unakoelekea unataka unijue kiundani.
Kwa hiyo unaamua kunifokea. Kosa langu mimi lipi? Unipendi au?
Kweli watu wanene hawana akili. Yaani umekaa uko na hesabu zako unapiga kabisa Chande anakupenda.
Unasema nini wewe?
Ah! Yaani nikwambie usichokijua sasa. Yaani ilikuwa lengo langu nikutumie tu. Na kwa kuwa nishakutumia na nishafanikisha hilo. Ah, basi hiyo imeisha.
Unasema nini wewe?
Ah, usinipigie kelele. Sitaki stress.
Kumbe ni mshenzi namna hiyo.
Wewe ni nani? Na vipi kuhusu watu walioniambia kwamba wananifuatilia mimi? Ni wakina nani pia?
Umeuliza vizuri. Mimi ni wewe tu, sijali.
Kivipi?
Elewa hivyo. Baba yako alikutoa sadaka. Ni baada ya baba yako kugundua hawezi kumpa mtu mimba, ndo akaenda kwenye kile kilinge cha wale watu. Alisaidiwa na alikuwa kiapo kuwa mtoto wake wa kwanza atatolewa sadaka akifika miaka 20.
Hii ni hatima yangu. Siwezi kukwepa. Siwezi.
Ndio maana nipo hapa. Kifo chako ndio uhai wao. Mimi sitoruhusu ufe, na nitakupa kinga ili ujilinde, na akitaka kukuzuru watakufa hao, na akifa.
Nimekuelewa mdogo wangu kwa yote uliozungumza, lakini yule mwanamume kumpenda na ilikuwa tu ni dili, inawezekanaje ukampenda?
Dada na wewe. Sasa bonge la bwana kama lile nani ataacha kulipenda?
Jamani, si ilikuwa ni biashara, umeanzaje kumpenda tena?
Unaongea tu dada. Hujui jinsi gani alivyokuwa ananiendo mpaka nikaona nimefika yani.
Makubwa. Vipi mpango uliokupeleka umekamilika?
Ndiyo dada. Nimemlipa yule mama hela yake na nilimuongeza mwezi mmoja kabla. Hapa nilipo pesa ikiisha tu nataka kuhamia kwa huyo bwana.
Jamani, si ulisema kutaki we mtoto, inakuwaje kwenda kukaa naye?
Dada, mimi mtoto wa mjini, hata usiwe na wasiwasi, kuwa na amani dada yangu.
Unajidanganya mdogo wangu. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Haya, ngoja tuone.
Sumi, naomba nichukue nafasi hii kuomba msamaha kwa kilichotokea. Najua haikuwa rahisi kukupoteza kama unavyodhani.
La kuvunda halina ubani. Hayo sio maneno yangu Chande, ni maneno ya wahenga.
Sumi, lakini ikumbukwe hata sasa kuna manukato ambayo kipindi cha wahenga hayakuwepo.
Kumbe bado akili yako ni fupi. Chande, mimi na wewe tuliachana kwa maumivu makubwa sana. Siku zote chungu haiwezi kuwa tamu, itabaki kuwa chungu vile vile.
Ah, Sumi, haipaswi kuwa hivyo. Pia Sumi, leo ndo nimegundua kwa nini Alolo alikuwa hataki kukupoteza. Nimeonja ladha ya maumivu ambayo sikuwahi kuionja. Natamani hata wakati ungerudi nyuma. Naomba unisamehe Sumi, bado nakuhitaji.
Chande, samahani, nipo nje ya muda.
Mapenzi yamekuwa.
Shukuru mwanangu, mimi naondoka. Nyumba yangu nataka niikute iko salama. Sitaki niikute ina uchafu wa aina yoyote. Huku ndani sio geto, sio maskani, sio loji. Nataka nipakute pasafi, pako salama. Naenda kukaa wiki hii moja tu. Na vile vile nakuomba ujitahidi mfuatilie mama Najma pale nyumbani, inabidi ahame. Yaani nikisharudi nikute ameshaondoka.
Usijali mama, kila ulichoniagiza nitakifanya kwa wakati. Ila nitakumisi sana, usichelewe kurudi.
Eti usichelewe kurudi. Wakati hapo unafurahia. Unatamani nikae hata mwaka huko. Upite kuzurura, utafute magonjwa, uniletee madhara hapa nyumbani.
Sawa mama, ila usisahau kurudi na korosho.
Usijali mwanangu, nitakuletea zawadi yako. Usijali. Unanisindikiza au ndo unaishi hapa hapa mlangoni?
Ah, nikuachia hapa hapa na kusindikiza mama.
Mkuu, sielewi, naona hali inazidi kuwa mbaya.
Baisa yuko wapi?
Kabla sijaja huku nilipitia kwake, nimemcheki pale sijamkuta. Nikajaribu kumpigia simu, simu yake pia haipatikani mpaka sasa hivi. Nikaona bora nije mwenyewe.
Ina maana anataka kutukimbia?
Sijajua mkuu kwa kweli.
Baisa ajue hawezi kukimbia kivuli chake, sababu kifo chake kinamfuata popote aendapo.
Kwa nini unasema hivyo mkuu? Na unataka tufanyaje?
Mpango ulioanzisha unabidi tuendelee nao, tutafanikiwa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Mimi ngoja nikuache.
Sawa kijana wangu.
Odi. Shemshem.
Karibu. Oh, shukuru. Karibu.
Ah, asante bwana shemeji, mimi naishi hapa hapa nje.
Hata maji ya kunywa?
Hamna bwana shemeji. Mimi sio mkadi sana. Hivi Nuru nimemkuta ndani?
Hebu acha utani. Ina maana Nuru hajakuaga kama anaenda chuo?
Mara mwisho nakumbuka hatukuwa sawa kabisa. Na alijaribu kunipigia simu ila sikuwa sawa kiafya. Hivyo sikuweza kumtafuta tena.
Yaani hapo ndo ulipoharibu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nitajaribu kumtafuta ili nijue amnikasirikia au la.
Haya sawa, ukiongea naye msalimie.
Asante bwana, basi kwa heri, tutaonana muda mwingine.
Hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi.
Nyie, mandazi mmetoa?
Yule mkaka wa siku ile aliyotupa chakula ndo katununulia ya mandazi.
Jamani, dunia sasa hivi imebadilika. Hakuna mtu mwema wala hakuna mtu mbaya. Je, kama ni mtu mbaya akiwazuru?
Anaonekana mtu mzuri. Kwa mtu mbaya angetuzuru muda.
Au atakuwa ni Chande huyo. Lakini hawezi kufanya kitu kama hicho. Sikilizeni, nataka huyo mtu nimkutanishe naye.
Sawa dada, nikikutana naye tena nitamwambia aje.
Nitamshawishi kutana naye.
Sawa. Mimi ngoja niende nikatafute chakula kwa ajili ya baadaye.
Auli.
Mimi sina njaa, nyie endeleeni tu kula.
Dada.
Kuleni.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hata kama leo ni machozi tu yanajaa.
Chande, najua nilikuuzi kwa namna moja au nyingine kwa kilichotokea siku ile. Ndio maana nimekuita hapa nikuombe msamaha.
Halima mama, unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu tangu mwanzo mimi nilijua upo kwa ajili ya pesa. Na ninachoweza kukuambia au ninachoweza kukushauri, mimi sina pesa za kivyo kama unavyonifikiria wewe. Zile pesa zenyewe nilizokupatia mara ya kwanza, mimi mwenyewe nilizikopa kausha damu.
Kausha damu? Unaongelea kitu gani? Mimi nataka niishi na wewe, pika pakua.
Halima, umekosea sana. Mimi siwezi kuishi na mwanamke mwehu kama wewe.
Ah, kumbe unapenda maisha kutupiana mpira eh? Basi mimi player mzuri sana. Sitojili na wewe, naenda kumfuata yule mshenzi.
Hey. Kama ulifanikiwa kumgusa Somi, ilikuwa ni ile mara ya kwanza, ila sio kwa sasa. Usijaribu.
Nani ataponya vidonda vya zamani? Nani atafuta machozi haya machungu? Hakuna, hakuna, siwezi kuamini.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke.
Wewe tena. Si nimekwambia nitakuita. Umefuata nini hapa?
Mbona mimi sija kwa ajili ya jambo hilo?
Kumbe
Nimekuja kumuulizia Lolo, sijui amerudi.
Alolo. Mbona Lolo ameshahama kitambo na ameshauza vitu vyake hapa. Muda hayupo.
Mbona unakaa na wasiwasi hivi? Ah, nilikuwa naomba kama vipi unazime simu yako ili niweze kuwasiliana naye.
Binti, unanipeleleza au?
Hapana.
Haya, ondoka.
Umefuata nini hapa? Na kuna kipi ambacho umekisahau?
Unadhani nimefuata nini? Kasi wewe, kipenzi cha moyo wako.
Ah. Mimi sitaki bana, hebu fanya uondoke. Sitaki, uondoke.
Inavyoonekana moyo wako bado unanihitaji, ila unajaribu tu kushindana na hisia zako. Fungua moyo wako, kwa nini unajizuia?
Ah. Hakuna kitu bana iko. Ah, hebu fanya uondoke bana.
Shukuru, subiri kwanza. Hivi mamako hayupo ndani? Maana jinsi kuogopa.
Baby, mimi sio mtoto mdogo. Yaani mama yupo ndani afu nani kuite? Sio kweli.
Kwa kuwa umenihakikishia hivyo, mimi sina wasiwasi na wewe.
Tuondoke.
Kweli nimeyatimba. Yaani mama chizi kila siku anakuja. Kweli nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo. Da. Viongozi wenzangu kina Chadego wakija kina Munjo, sasa naona mimi katibu wa ovyo. Da. Sio taondoka saa ngapi wewe mama?
Mbona anachukua muda mrefu hivi? Wewe unadhani anaweza akawahi kweli?
Sijui, lakini hajawahi kutuacha kwa muda mrefu bila kurudi, kwa sababu yeye ni kama mama kwetu na baba kwetu.
Unamaanisha yeye ndo anaangalia hii familia? Vipi, na hapa ndo mnapoishi?
Ndiyo, si nilikwambia mimi dada yule hatochelewa kurudi.
Ochu, naomba utupishe. Najua unanijua na pia najua lengo lako. Kwa hiyo nakuomba ukae mbali na familia yangu, usijaribu kabisa kuigusa.
Umenijua? Umenijuaje? Mbona mimi sina nia mbaya na wewe. Lengo langu mimi kuja kuwasaidia tu, kama utojali. Lakini
Naelewa, pia najua lengo lako ni mimi na sio mtu mwingine. Kwa hiyo kama umekusudia mimi, dili tu na mimi. Usijaribu kabisa kucheza na wadogo zangu.
Hapana, relax. Mimi nahitaji tuwe marafiki.
Haina haja ya kujielezea sana. Naomba unyanyuke uondoke. Sasa hivi. Ondoka.
Kila lenye mwanzo
Baby, nimeenjoy sana kwa sababu haikuwa rahisi kabisa.
Hata mimi pia nimefurahi mpenzi wangu.
Kweli.
Sana.
Basi poa, ngoja nikuage ili uweze kuondoka. Sasa tena muda ushafika kwenda nyumbani.
Chukua zawadi. Chukua, usijali. Mimi mtoto mzuri nataka niwe rafiki wa dada yako. Kama itawapendeza, niwatafutie sehemu ya kulala, pia niwapeleke shule. Ila kwa sharti moja, nataka unisaidie kitu.
Kitu gani hiko?
Umeuliza vizuri sana mtoto mzuri. Kitu ninachotaka mimi, umeliona hilo chungwa alilokupa, ukampe dada yako. Ukishampatia hilo chungwa, naomba ale peke yake. Usije ukajichanganya ukampa mtu mwingine, au kwa tamaa zako ukalila wewe mwenyewe. Na imani hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kuwa rafiki wa dada yako.
Mimi nahisi ungekutana naye, mngeongea, ingekuwa rahisi zaidi.
Umeongea vizuri, ila mimi naomba ufikishe tu hilo. Ukishafikisha, mimi kwangu ndo nahisi ndo itakuwa njia rahisi sana.
Basi hamna shida.
Vizuri sana kwa kuwa umenielewa mtoto mzuri, ila zingatia, asije akala mtu yoyote. Zingatia hilo, sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama
Ochu, yule mkaka sio mtu mzuri kwenu. Kwa hiyo sitaki kabisa uwe na ukaribu naye wa aina yoyote yule. Sio wewe wala sio Lashmi.
Lakini dada.
Dada, nimekuletea zawadi, lakini nataka ule tu wewe peke yako,
Kwa nini?
kwa sababu yeye ni mpambanaji.
Asante.
Shem kama shem wewe.
Niambie.
Na kwa unazidi kuna wili, wanakuhudumia wanafaidi kinoma.
Ungelijua ili jumba lina mgombea mtawala.
Kweli unanieyusha tu.
Ungenijua vizuri, ungejua nini namaanisha.
Basi sawa, nipe nafasi basi nigombee kwenye jimbo lako.
Shem bwana, mimi nawahi. Kuna sehemu naenda.
Ah, subiri basi. Mbona unataka bila kunipa jibu lolote?
Kwa hiyo unataka kumaanisha unanitaka?
Ndiyo mrembo.
Koma tena ukome. Yaani ukome kidogo kidogo, ukikuwa utazoea. Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Eh? Yaani hata kama ungekuwa hujatembea na Nuhu, nisingeweza kutembea na kina kama wewe. Wewe si maji ya asubuhi kabisa wewe. Afu uje unitongoze mtu mzima kama mimi. Unajielewa kweli? Mshenzi mkubwa wewe.
Una bahati. Ungejikanyaga kidogo tu ungeisha.
Niko wapi hapa?
Na wadogo zangu wako wapi? Wewe tena. Kuna kitu gani ambacho unakitaka katika familia yangu?
Bado mapema sana. Muda ukifika utaelewa.
Hatimaye sungura mjanja umenasa kwenye tundu bovu.
Mkuu, nipe ratiba, nini kinafuata?
Huyu ni mbuzi wa kafara, asubiri muda achinjwe.
Nimeipenda.
Nimeelewa sasa. Ila cha kuambia tu, naombeni mkae mbali na familia yangu. Na mkitaka kucheza basi chezeni na mimi, ila msijaribu kuigusa familia yangu, mama yangu pamoja na wadogo zangu. Na ikitokea mmewagusa, ndipo mtakapojua kwamba mimi ni nyoka mwenye hasira kali, na familia yangu ndo mkia ambao hamtakiwi kuugusa kwa namna yoyote ile kabisa. Yani
Unaongelea familia gani? Familia leo kutoa kafara toka huko tumboni?
mwenye hatia ni mmoja tu, naomba usiwahusishe kabisa wasiokuwa na hatia.
Ngonga anaongea sana, ananiuzi mimi. Mzimishe.
Sawa mkuu.
Hamjambo watoto wazuri.
Jambo. Shikamoo.
Marhaba. Nimeenda pale nyumbani nimekuta pamefungwa. Pia nikaenda kule napouza Sumi maji, napo sikumkuta. Atakuwa wapi?
Pole sana, sisi pale tuliondoka muda na dada Sumi amepotea.
Amepoteaje? Na kwa ninavyomjua Sumi hawezi kuondoka akawaacha nyinyi. Na yupo lazi apoteze furaha yake, ila sio kuwaacha nyinyi.
Dada Sumi ameyayuka kama anavyoyayuka wachawi kwenye TV.
Hii inawezekana vipi? Hebu acheni masiara yenu bwana.
Kweli.
Au atakuwa Halima ni? Hebu fanyeni kitu kimoja. Nyinyi nendeni nyumbani, sawa watoto wazuri? Alafu mimi nitawasaidia kumtafuta.
Mkuu, mimi naona muda unazidi kwenda, tungeharakisha ile swala la kafara, maana ndugu zake wanamtafuta. Vipi wakija kumpata tukiwa tujafanikisha swala letu la kafara?
Ngonga, kuhusu kafara ni bado siku moja tu, na kuhusu ndugu zake kumtafuta, hata wanitafute vipi Ngonga, hawezi wakamuona.
Wadogo zangu ni wadogo kiumri, ila kiakili ni watu wazima sana. Ninachokiamini mimi, watanipata na watanitoa hapa nikiwa niko salama kabisa.
Unaongea sana na haki yako kuongea, sababu na muda mchache sana wa kuishi. Unaisha.
Na kuonea huruma, kwa sababu muda mfupi tu kicheko chako kinaenda kutumbukia nyongo.
Ngonga ananiuzi, anaongea sana. Hebu mlalishe kwanza na usimwamshe mpaka siku ya kafara. Sawa?
Sawa mkuu. Mkuu, tukiachana na hili la Sumi, vipi kuhusu Baisa? Tunafanyaje?
Kuhusu Baisa tutampa adhabu kali sana tukimaliza ile kafara.
Sawa mkuu.
Chande, unanipiga mimi kosa langu nini?
Nini kinakufanya hadi unipige?
Halima, nilikwambia nini kuhusu Sumi? Na Sumi sasa hivi haonekani. Na wewe ndo mwenye ugomvi na Sumi.
Sumi? Mimi nimefanya nini Sumi? Mbona sijaonana naye tokea siku ile? Na sijamfanya chochote. Na mimi siwezi kumzuru Sumi. Unaongea nini wewe?
Usinifanye mimi mtoto Halima. Usinifanye mimi mtoto Halima. Na kama unahusika kwa chochote kupotea kwa Sumi, I swear to God mamangu, na kuua. Wewe unijui vizuri. Yaani kama unahusika kwa lolote, kama unahusika kwa lolote, utaniona mimi mbaya, dunia utaiona chungu.
Ni nini kimdogo wangu choendelea?
Tena dada nawe nyamaza. Pindi yupo hapa hujataka kuongea chochote. Sasa hivi kaondoka ndo unanyanyua mdomo unaongea.
Mdogo wangu, ulitaka mimi nipigwe? Hata sababu sijui mwenzio. Eh? Lazima nikuulize kwanza mdogo wangu.
Yaani umeshindwa hata kunitetea mimi mdogo wako? Eh? Kwa dadangu unipendi. Unipendi kabisa yani.
Hapana mdogo wangu, nakupenda. Ila sijaelewa mambo yenyewe yanaendelea endelea yanavyoendelea endelea sielewi.
Kwa heri bwana, mimi naondoka.
Ah, utajua mwenyewe bwana mambo yako bwana.
Ni miaka mingi sinywa chai nzuri kama hii. Natamani siku hizi za furaha tungekuwa na dada Sumi.
Kwenye matumaini kuna njia ya kweli. Tusichoke kuwa na subira. Atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Vipi kama amerudi katika lile jumba anatusubiria?
Dada yenu ni serikali. Na unajua serikali ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo atawatafuta sehemu yoyote, mali yoyote atawapata.
Kwenye hili na kuunga mkono, dada yetu hawezi kutuacha peke yetu.
Ndiyo, anaweza kupambana na kitu chochote ili atulinde. Hata kifo pia anaweza kupambana nacho ili tu tusitengane.
Usiongee sana, furahieni mno. Mimi natoka kidogo.
Asante sana dada.
Nimefurahi kusikia hilo.
Kweli nimeyatimba. Yaani mama chizi kila siku anakuja. Kweli nimeingia kwenye mtungi wa vibwengo da. Viongozi wenzangu kina Chadego wakija kina Munjo, sasa naona mimi katibu wa ovyo. Sio taondoka saa ngapi wewe mama?
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa.
Ndani hakuna chochote nilichokiacha, kila kitu nishatoa.
Subiri. Mamkwe, hivi Najma atakuwa wapi? Sababu nimemtafuta sana pasipo na mafanikio. Alafu nilikuahidi kwamba nikiwa na mwanao Najma utakaa bure kabisa bila kulipa kodi. Mbona upo kinyume na makubaliano yetu?
Bora nisingekuamini, maana imani yangu kwako imetenganisha mimi na mwanangu.
Ukimaanisha nini?
Usinijaji.
Ashura,
Inawezekana vipi umenifahamu? Ina maana umepona?
vipi kuhusu Sumi na wadogo zake? Wako salama kweli? Na wako wapi?
Usijali kuhusu wao. Uzuri wewe uko sawa.
Ninakijua vizuri sana kichwa chako. Usitaki kuniambia kwamba umewazuru wanangu. Na ikitokea umewazuru wanangu, kitu nitakachokufanya sitakuacha salama.
Mama, nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nimegundua mengi na nimefikiria kwa kina.
Ninawezaje kukuamini?
Naomba tuongozane.
Unadhani ni rahisi?
Mama, naomba niamini kwa sekunde chache tu.
Kama kuna kitu kibaya kimefanyika, basi nitakushughulikia na wewe.
Nipo tayari kwa hukumu yoyote mama.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu.
Mama, mbona hujaoga hadi sasa hivi? Na nyie, mbona mmeoga hamjabadilisha nguo? Nendeni mkabadilishe nguo sasa hivi. Mama, nenda basi ukaoge. Sawa.
Kila lenye
Mnatoka wapi?
Kucheza.
Kucheza? Kucheza wapi pasipoonekana? Nimewatafuta kote pasipo kuwaona.
Mama, tumeenda katika lile jumba kumtafuta dada Sumi,
Jumba lipi hilo? Mbona mnanichanganya?
Katika lile jumba tulipokuwa tunakaa, dada Sumi alisema hawezi kutuacha.
na akasema ikitokea tumepotezana inabidi turudi katika lile jumba.
Maneno yenu kama yana matumaini vile. Hem, twendeni huko.
Mapenzi yamekuwa shubiri kama jua linachoma alfajiri.
Nilitoa moyo nikabaki na maumivu. Hakuna dawa, hakuna kinga. Sauti ya upepo inanililia, moyo wangu umekuwa giza. Nyota za usiku zinanicheka, maneno ya upendo ni uongo wa pepo. Sina hamu ya kupenda tena, moyo wangu umechoka. Nani ataponya vidonda vya zamani? Nani atafuta machozi haya machungu? Hakuna, hakuna, siwezi kuamini.
Chande, nimejaribu kuchunguza kwa muda, nimegundua wewe ni mtu mkarimu na ulikuwa ukinipenda sana. Naomba unisamehe sana. Nilijitahidi pia mimi kukupenda, lakini naona siwezi. Mimi nampenda sana Lolo, nisamehe na nakuomba pia ufanye maisha yako. Kwa heri Chande. Kaka, habari?
Salama kwema, karibu.
Kuna huduma ya kutuma pesa?
Hapana, huduma hiyo haipatikani hapa.
Da, basi.
Karibu tena.
Samahani, si nakufananisha, si ndo wewe?
Maswali mengine bwana. Sasa mimi nitajuaje kama unanifahamu au unanifananisha?
Ulikuwa chizi na ulikuwa unakuja nyumbani kwangu na ulikuwa ukinipenda sana. Kila nikikufukuza hutaki kuondoka na ulikuwa unataka utamu, mambo yetu yale. Kwa vipi? Unaweza tukaenda geto,
Koma wewe. Tena ukae mbali na mimi. Na kama unajihisi uchizi, jipeleke mwenyewe Milembe. Usiipe familia yako wakati mgumu ya kukufunga kamba na kukupeleka Milembe kwa nguvu. Sijui unanielewa?
Wewe si ulikuwa chizi na ukaponea nyumbani kwangu, umesahau au?
Ovyo. Nani alokuwa chizi hapa?
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia.
Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama, mimi pia faraja kwa wadogo zangu. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu. Anaamka mapema, hata usingizi haumtoshi. Anapika, anafua, anatabasamu, kumbe anawaka ndani. Sumi haachi, hapumui, anapigania familia yake. Anaumwa kimya kimya, anawaombea kwa siri. Mama yangu chizi, ila kuna kila sababu ya kuwa nampenda vile alivyo, hata dunia imesahau kutuona. Nikianguka nasimama kwao, nalia kimya usiku chumbani peke yangu. Anabeba mzigo kuliko umri wake alivyo, lakini ndani yake kuna nguvu ya ajabu. Siku moja nitawapeleka mbali, wadogo zangu wasisahau